Kama tulivyoahidi tutakuwa tunajibu komenti za wanafamilia wa Dukahuru. Basi leo kuna komenti kadhaa ambazo zimepita katika sehemu yetu. Nataka tujibu moja baada ya nyingine. Komenti ni nyingi, lakini nataka tunijibu moja baada ya nyingine. Kuna komenti ya kwanza imesema hivi: Habari mkuu, kwanza asante kwa ushauri mzuri. Swala langu lipo hapa ninapotaka kufanya biashara na watu ambao wako nje ya Tanzania, inabidi kufungua akaunti ya benki ili mteja ambaye yuko nje aweze kunitumia hela moja kwa moja. Je, inanibidi kufungua akaunti ya kawaida au business account? Je, niko Tanzania nataka kufanya biashara na watu walioko nje ya nchi, natakiwa nifungue akaunti ya benki. Sasa swali, je, nifungue akaunti ya biashara au ya moja kwa moja? Naomba nikujibu kutokana na experience. Mimi binafsi nalipwa kupitia mitandao na makampuni yaliyoko nje ya nchi. Na nalipwa pia na Meta ambao ni Meta ni Facebook, Instagram, nalipwa pia na YouTube katika hizi monetization, lakini pia nalipwa na makampuni ambayo nafanya nayo kazi yako nje. Sina akaunti ya biashara ya benki, natumia akaunti personal ya kwangu. Kampuni ya benki ninayotumia ni CRDB, natumia akaunti yao na nalipwa. The good thing is hauna haja ya kufungua akaunti ya biashara ya benki ili kupokea hela za nje. Kama hakuna ulazima, unaweza ukatumia tu ya kawaida na ukapokea hela. But kama wewe ni biashara, taasisi, kwa sababu ya kuweka kustandardize mambo yako, kuweka mambo yako vizuri, unaweza ukatumia benki akaunti ambayo inafanana na majina ya biashara yako. Why? Inategemeana mtu anayelipa kutoka nje anamlipa nani. Kama anamlipa Shamsi Ramadhani, basi akaunti pia isome Shamsi Ramadhani, inapendeza zaidi. Lakini kama analipa Dukahuru Brands, basi akaunti ya benki isome Dukahuru Brands. Umeelewa tofauti? Ikiwa unafanya biashara na watu wa nje na wewe unafanya biashara as business, inabidi akaunti pia isome in business. Lakini kama unafanya biashara tu kawaida nje, hawana shida, hawajali chochote, unaweza ukawapa hata akaunti yako binafsi. Kwa hiyo kama wewe una taasisi au una kampuni au una nini na unafanya biashara na watu wa nje kupitia taasisi yako, jitahidi taasisi yako jina lake lisomeke kwenye ile benki account, ile haitaleta utapeli au sintofahamu. Kwa hiyo anaitwa Ali 9159, jibu lako ndo hilo kwamba kama unafanya biashara kama kampuni, basi jitahidi akaunti ya benki iwe na jina la kampuni. I hope nimejibu swali lako. Kama kuna wengine doubt kidogo, unaweza kaendelea kuuliza hapa. Hii ni Dukahuru na wewe ni mwanafamilia, una haki ya kuuliza chochote na mimi ni kukujibu. I hope umepata mwanga au umepata idea nini cha kufanya kupitia akaunti zako za benki. Naomba nikuone the next video. Kama una concern yoyote niandikie kwenye comment na mimi nitajibu comment yako. Tuonane next time. Let's all win Dukahuru. Peace out.